Pride.
Maja Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, nikiwa maeneo ya Dampo jijini Arusha katika kata Sokoni Wani, na ripoti habari hii ya majonzi ikiwa saa 1 hivi na kikubwa ambacho kimetokea katika mtaa huu ni taarifa inayohusiana na kijana mmoja ambaye ni fundi wa ujenzi wa nyumba ambaye hadi hivi sasa jina lake halijafahamika kutokana na baadhi ya majirani na watu wanaomfahamu wanasema kwamba mwenye jukumu la kusema kijana huyu anaitwa nani, anaishi wapi, ni yule aliyemwajiri, na aliyemwajiri hayupo katika eneo ambalo amempa kazi ambapo ni nyumbani kwake. Kilichotokea, kuna fence ya nyumba ambapo kwa juu huwa kuna urembo ambao huwa unawekwa, kila mmoja huwa anaweka kwa namna anavyotaka yeye. Sasa ujenzi huu wa ukuta huu ambao katikati ya geti kwa juu huwa kuna kitu kinaitwa slab, ambapo mwenye nyumba alidesign kwamba kuwe kuna kuta mbili, kuna kuta ya chini ambayo inaunganisha na ukuta, alafu katikati kunakuwa kuna uwazi, alafu kwa juu pia kunakuwa kuna kama arc hivi, yani nusu duara ambayo inakuwa ipo kwa juu. Sasa kilichotokea wakati fundi huyu amepewa kazi ya kupiga lipu au plasta kwenye eneo la sehemu hiyo la urembo wa geti kwa juu, amemaliza kufanya hiyo kazi kwa juu akiwa katikati, wakati anaendelea kuziba au kuchapia simenti, nguzo ambazo zinashika eneo hilo zikawa dhaifu na kisha kukatika, zikambana na kumuumiza sehemu ya shingo na mgongo, ikawa imemkandamiza huku mguu mmoja ukiwa unaning'inia. Tunasema hakuna ajali mbaya, lakini ajali hii ilikuwa ni ya maumivu sana. Kuanzia majira ya saa 9 unaelezwa wakati ajali hii inatokea, kijana huyu alikuwa akiomba watu wamsaidie. Kwa kuwa ni sehemu ambayo ina urefu mrefu kutokea chini kwenda juu, ilikuwa ni ngumu hata kuweka ngazi ili umfikie. Hivyo watu wakaanza taratibu za kupiga simu polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji ili wafike hapa kuanzia majira saa 9 hadi saa 11:30 hivi ndipo ambapo polisi walifika, na bahati ambayo haikuwa njema pia wao walishindwa kwa kushirikiana na wananchi kutumia nguzo kumshusha ilishindikana, ikabidi waombe msaada kutoka kwa TANESCO, shirika la umeme hili, kuleta gari yao ambayo ilikuwa ina winch kwa ajili ya kumnusuru hapa, huku ikielezwa kwamba jeshi la uokoaji na zimamoto hawakupokea kabisa simu. Sasa tuko hapa pamoja na viongozi na watu ambao wameshuhudia tukio hili, ambao kwa kifupi wanatueleza kipi kimejiri hapa na wito wao ni upi pia.
Na kwanza naitwa Balozi William Kalao,
Karibu.
ni shina namba 30. Hili tukio nimelipata nikiwa kule kanisani, nimepata taarifa kwamba kuna tatizo la mtu kubanwa na geti. Sasa nilipofika maeneo haya, kwa kweli nimekuta mwili ndio umening'inia pale juu, lakini wananchi wakakosa kwamba ni jinsi gani wanaweza kumsaidia, na tukafanya mawasiliano na diwani na mwenyekiti pia, tukapata msaada kutoka kituo cha polisi Muri. Baada ya kupata kituo cha askari kufika, wakashindwa kwamba wafanyeje, ikabidi mheshimiwa diwani kufanya mawasiliano na TANESCO ili kupata winchi ambayo imekuja kutusaidia. Na hili ni fundisho tu kwamba mwananchi yeyote ambaye anatamani kuboresha eneo lake atengeneze katika mazingira ambayo haitaleta shida. Na japo tunasema kwamba ni ajali, hakuna mtu aliyepanga kwamba hili linatokea, lakini limetokea. Jambo likitokea kama ni baya, basi inaweza kuwa ni fundisho kwa wengine ambao wanatamani kufanya maendeleo kwenye maeneo yao.
Inaonekana ni muda mrefu umetokea kuanzia saa 9 hadi saa 11 ndo wanakuja waokoaji.
Ndiyo naweza nikasema kwamba ni muda mrefu na taarifa zimekwenda kwenye vyombo husika.
Ambapo ni wapi na wapi?
Kituo cha sasa, kwanza ofisi ya mtaa ndio kwenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akaniambia yuko mbali kidogo. Mheshimiwa diwani akapata taarifa, kwa bahati nzuri amefika. Baadaye ndio kituo cha polisi nani askari wa kituo cha Moria tu wamefika. Sasa niseme tu kwamba vyombo vyetu hivi silaumu sana, lakini ingekuwa na uwezekano wa kuokoa mtu kwa kweli kwa muda ambao wamechelewa, isingepaswa tu kumkuta mtu akiwa salama.
Kwa mujibu wa taarifa zinasema huyu mtu mwanzo alipopanda aliomba msaada.
Naam, ni kweli alijaribu kuomba msaada na wananchi walijaribu kupanda pale juu wakiwa na sawa.
Hili likoje?
Naendelea tu kusema kwamba wananchi wameshindwa kuokoa ule mwili kwa sababu lile eneo ni hatarishi, kwamba alikuwa na wasiwasi kwamba wakiendelea kugonga gonga pale, hii sehemu ambayo ndio imezuia mwili wa marehemu inaweza ikajiachia na kusababisha madhara mengine. Ndio maana wamesitisha zoezi hilo mpaka askari polisi walipokuja na kushauriana na kuona kwamba ni jinsi gani wafanye ili mwili huo uweze kuokolewa. Mheshimiwa Diwani amefanya mawasiliano na TANESCO, ile winchi tumekuja kusaidia.
Mbona hadi mwisho hakuna jeshi la uokoaji na zimamoto? Hii tafsiri yake ni nini kwenu wananchi?
Hilo kwa kweli tafsiri ambayo haieleweki, kwa sababu mara nyingi inapotokea tukio kama hili, zimamoto lazima gari liweze kufika hapa kwa sababu ndio kikosi cha uokoaji. Sasa nashindwa kujua kwamba ni hawana taarifa, kwa sababu inawezekana tu kwamba sisi tungetoa taarifa kituo cha polisi, wao ndio wangeweza kufanya connection na sehemu nyingine inayohusika.
Kwa jina naitwa Saruni Olodi, diwani wa kata Sokoni hapa jijini Arusha, na ni kweli kuna tukio limetokea majira ya mchana, na kuna fundi alikuwa anajenga slab ya geti. Geti lile lina slab mbili. Sasa inawezekana alikuwa anapiga slab ya juu plaster, bahati mbaya ile slab ikadondoka, ikamdondokea wakati amekaa, kwa hiyo ilimkunja vibaya, kwa hiyo kichwa chake ikawa imeelekea kwenye magoti, kwa hiyo inaonekana mgongo umevunjika. Sasa jitihada za kuokoa mwili zilichukua muda kwa sababu ya nyenzo za kuokoa mwili, na tuliwasiliana na TANESCO. Tena namshukuru sana manager wa TANESCO mkoa Engineer Muhina kwa sababu amefanya jitihada, akamtuma transport officer, wakaja na winch ambayo iliweza kunyanyua slabu ya juu na maaskari wakatusaidia pia kuondoa ule mwili.
Zoezi tukio limetoka tokea saa ngapi? Amekufa saa ngapi huyu bwana? Na kwa sababu taarifa za awali zinaeleza kwamba aliomba msaada lakini hakukuwa na msaada.
Mimi nimepokea simu kuanzia saa 9 nadhani saa 9:15. Nilikuwa mjini, nimetoka mjini na jamu yote nimefika huku. Mwili tumekuja kuokoa saa 12. Kwa hiyo imechukua takriban masaa mawili matatu kuokoa mwili.
Kwa nini TANESCO na sio zimamoto?
TANESCO ni kwa sababu tu ni wametumia ujirani wema, na TANESCO wanafanya kazi za kusaidia jamii, na baada ya kuongea na engineer wa TANESCO mkoa, Engineer Muhina, hakusita wala hakutudai gharama yoyote, na bahati nzuri gari lao lilikuwa huku mitaani, lilikuwa kule kwa shangazi, kwa hiyo gari alielekeza likaja huku.
Ni kama zimamoto hawakupokea simu au?
Majibu ya zimamoto yanasemaje?
Kwa bahati mbaya zimamoto simu zinapigwa hazipokelewi, na bahati mbaya pia winchi za nani, vijiko vya halmashauri vingine havijaweza kufika, lakini pia watu binafsi ambao tumewasiliana nao wanadai hela. Kwa hiyo ndugu zangu, labda kupitia hadhara hii pia ni wasii wa Tanzania wawe na huruma pale ambapo majanga yanatokea, watu wajitokeze kusaidia, si kudai hela.
Wanaodai hela ni watu gani?
Sitaki niwataje majina.
Yaani ni watu wa serikali.
Ni watu binafsi wenye vyombo vyao vya kusaidia kama winchi.
Kwa zimamoto neno gani unaweza ukatoa kwao sasa kupitia hili ambalo limetokea?
Kwa zimamoto labda wananchi wakiwapa taarifa mapema, lakini pia nao wajiandaa, wao wanapokea simu, wakipigiwa simu wapokee, lakini pia kwa sababu sijawahi kuona vyombo vyao wajipange basi, kama ni wao ni waokoaji basi wahakikishe kwamba wanatafuta vifaa vya kutosha, lakini si fire peke yao zimamoto. Mimi nadhani serikali kwa ujumla ingeweza kuunganisha taasisi zake zote. Nyenzo kama hizi winchi lazima ziwepo kwa ajili ya uokoaji.
Fundi mmefahamu ni mtu wa wapi huyu? Na
Kwa kweli sijaweza kumfahamu tena, ndio mara ya kwanza kumuona.
Mheshimiwa Diwani, inaelezwa kwamba ajali karibia zote duniani ni uzembe wa binadamu. Ukiliangalia hili lilivyotokea, kuna uzembe gani ambao umepelekea ajali hii kutokea?
Ya, inawezekana ni uzembe, lakini siamini kama ni uzembe wa huyu fundi, na kama ni uzembe siwezi kumlaumu, isipokuwa uzembe nao uona ni katika hatua za mwanzo za ujenzi wa slabu. Inawezekana pia wakati slabu inajengwa zile kwenye geti, usimamizi haukuwa mzuri, nondo zilizowekwa pale haziko vizuri, hazijaungwa vizuri, zege iliyowekwa pale inaonekana plaster pia sio nzuri, halafu pia distance ya geti yenyewe ni kubwa, maana yake isingeweza kubeba ule uzito wa slab. Geti lingekuwa dogo sawa, lakini sasa geti ni kubwa, upana wa geti ni karibu mita karibu 3-4, na hakuna nguzo inayoweza kusupport kuzuia isianguke.
Kwanza ni wapongeze wananchi kwa sababu wametoa ushirikiano mkubwa, pamoja na kwamba hawakuwa na uwezo wao mmoja, yani kwa mmoja wao kufanya lolote, lakini wametoa ushirikiano, wamekaa kwenye eneo la tukio. Lakini pia nimeona wengine wanasaidia ile familia ambayo ajali imetokea, kina mama wanalia, wanaanguka chini, ni kina mama nimeona wanasaidia wenzao, na ni wasii tu wakiona tatizo lolote pia watoe ushirikiano kwa kutoa taarifa, lakini pia kuchukua tahadhari kwenye eneo la tukio, kwa sababu wakati mwingine ajali kama hizi zinaweza zikasababisha ajali zingine.
Kwa zimamoto.
Zimamoto wawe makini tu na wao wanapokea simu, lakini pia wawe na vyombo ambavyo at least kwanza wapokee simu. Wakishapokea simu basi wasaidie kuokoa.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Wakati mwingine tutatafuta jeshi la uokoaji na zimamoto, wao watueleze kitu gani ambacho labda kimewawia ugumu, masaa 3 wanapigiwa simu na wameshindwa kufika hapa. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.